Rahby Digital, haki na ukweli. Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja.
Kuna taarifa moja iliandikwa na vyombo vya habari vya Kiarabu na vya Magharibi mwaka jana. Taarifa hii ilihusu serikali ya Morocco kuwa ilitoa idhini ya meli mbili za Marekani kutia nanga kwenye bandari yake, meli ambazo zilizuiwa kutia nanga kule Hispania, ambazo zilikuwa zimesheheni silaha zikielekea Israeli. Hii story ilikuwa ni kubwa na ilizungumzwa kwa kiwango chake katika ulimwengu wa Kiarabu ambao wanasema ulikuwa ni usaliti. Amani iwe nawe popote ulipo, peace be upon you. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bila shaka unaendelea vyema na majukumu yako ya kila leo. Wiki jana nilizungumza kuhusu kashfa ilikuwa imemwandama mwanamfalme wa Saudi Arabia Mohammed bin Salman MBS, kuhusu kashfa ile inayofahamika kama ya Epstein. Kashfa ya Epstein ambayo ilikuwa imemwandama Mohammed bin Salman. Nilizungumza kwa kina nikinukuu baadhi ya vyombo vya habari ambavyo vilienda na hiyo taarifa, vikiwemo vyombo vya habari vikubwa kabisa. Waliokubaliana na mimi walikubaliana, waliopingana it's kawaida, yani kuwa ni lazima tusiende wote njia moja. Wenye kupinga tunawaruhusu kwa hoja, japo kuna wengine walikuwa wakiniatake tu bila kutoa hoja yoyote, bila kupinga kwa kama nilivyozungumza kuwa nakuonyesha hiki kimeandikwa hivi na huyu ameandika hivi, ulitakiwa wewe kubishia hicho kilichoandikwa, sio kunishambulia mimi niliyokuletea taarifa. Mimi ni mjumbe. Sasa mjumbe wa leo nakuletea taarifa nyingine ambayo imeandikwa na vyombo vya habari kadhaa ambayo bado inahusu ulimwengu huo huo wa Kiarabu. Na ieleweke, tunapozungumza kuhusu watawala hatuzungumzi kuhusu dini. Dini, hata sisi tuna dini na tunajua dini zetu. Tunapozungumza kuhusu watawala tunaeleza utawala wao, hatugusi masuala ya kidini. Taarifa iliyoandikwa na vyombo vya habari kadhaa duniani, vyombo kadhaa duniani vimeandika hii taarifa, inahusu pia Saudi Arabia. Meli ya Saudi Arabia iliyokuwa na silaha ikitoka Marekani ilizuiliwa kupakia kule Italia. Inatajwa ilikuwa na silaha ambazo zinakwenda Israel. Hii taarifa imeandikwa na vyombo vya habari vingi vingi, vyombo vya habari. Baadhi ya vyombo vya habari vilivyoandika, The Cradle imeandika, World Social Website imeandika, na baadhi ya vyombo vya habari vya Kiarabu vimeandika. Sasa nataka nikusomee hii taarifa, halafu nenda kaipangue taarifa. Utajua mwenyewe utafanya. Kaipangue taarifa, usipangue aliyekuletea taarifa. Siongezi neno, sipunguzi neno. Nakupa taarifa hii jinsi ilivyoandikwa. Kwa hiyo hayo mengine nakuachia wewe kwa mimi naenda kusomea kwenye Cradle kwa sababu The Cradle ni moja ya majarida makubwa ambayo yanatoa habari kwa kina kabisa pale Mashariki ya Kati, za kina ambazo wamekuwa wakizitoa. Taarifa hii kwenye The Cradle ilivyoanza inasema hivi: wafanyakazi katika bandari ya Italy ya Genoa wamezuia meli ya Saudi Arabia iliyobeba shehena za silaha kuelekea Israeli. Meli yenye jina la Bahri Yanbu inayoendeshwa na kampuni ya meli ya Saudi Arabia ya Bahri iliwasili kutoka Baltimore, Maryland. Ilitazamiwa kuchukua vifaa vya kijeshi vilivyotengenezwa na kampuni kubwa ya silaha ya Italia Leonardo, ikiwa ni pamoja na mizinga iliyokusudiwa kwenda Israel kupitia Abu Dhabi, pamoja na vifaru au silaha nyingine nzito zinazoripotiwa kuwa tayari zimewekwa kwenye uwanja, yani zimewekwa tayari bandarini kwa ajili ya kupakiwa. Ukaguzi wa mara kwa mara ulibaini kuwa meli hiyo ilikuwa imebeba silaha na risasi kwa Israeli baada ya wafanyakazi 40 wa bandari hiyo kupanda ndani ya meli hiyo. Tunaelewana eh? Wale wafanyakazi baadaye walitoa taarifa wakasema, hatufanyi kazi kwa ajili ya vita, alisema mmoja wao ambaye alifahamika kwa jina la Jose Nivoi.
Kutoka katika muungano wa wafanyakazi wa bandari ya muungano wa Syndical de Bells, akiongeza kuwa mamlaka ya bandari imeahidi mazungumzo ya kuanzisha uangalizi wa kudumu wa ulanguzi wa silaha. Yeye ndio alisema hivyo. Viongozi wa vyama vya wafanyakazi wa Italia wameonya kwamba kushughulikia shehena kama hizo ni kushiriki katika uhalifu wa kivita unaofanywa na Israeli katika ukanda wa Gaza na kuwapa kupiga marufuku upakuaji wa silaha katika maeneo ya vita kwa njia yoyote. Naendelea kukupa hii taarifa. Wafanyakazi wa bandari ya Genoa hapo awali walikuwa wamekamata shehena kama hiyo hiyo ya silaha kwenye meli hiyo hiyo mwaka 2019. Tukio hilo ni la punde kati ya matukio kadhaa hasa yanayohusu shehena, na hii yote inaashiria upinzani unaokuwa wa kimataifa dhidi ya mauaji ya kimbari kule Gaza. Mnamo tarehe 4 Juni, wafanyakazi wa Ufaransa walikataa kupakia vifaa vya silaha vilivyokuwa vinapelekwa kwa Israeli kutoka Marseille ya Ufaransa. Meli hiyo ililazimika kuondoka bandarini bila kupakia mzigo wowote. Hatua ya hivi punde inakuja wakati Israeli inapanga kuikalia kwa mabavu Gaza nzima. Mzingiro wa kikatili wa Israeli kwenye ukanda huo unaendelea kuzidisha njaa kali ambayo imeshuhudia makumi wakiwemo watoto wakifa kutokana na njaa katika wiki za hivi karibuni. Hadharani, Saudi Arabia inadai utaifa wa Wapalestina ili kubadilishana rasmi na uhusiano wa kawaida na Israeli licha ya makubaliano ya chini ya meza kati ya Riyadh na Tel Aviv mnamo 2023. Nilishawahi kulizungumza kwa kina hili. Kanali wa zamani wa ujasusi wa Saudi Arabia Al-Anzi alikiri mnamo 2023 kwamba Saudi Arabia ilikuwa inaisaidia Israeli kwa vita vyake dhidi ya Hamas kutokana na uhaba wa risasi za magharibi ambazo zilikuwa nyingi zinaelekea Ukraini. Sijasema mimi. Aliyesema haya maneno, aliyesema ni jasusi, yani kanali wa zamani wa ujasusi wa Saudi Arabia Rahby Al-Anzi mwaka 2023 anakiri kuwa Saudi Arabia ilikuwa ikitoa silaha kumpa Israel kutokana na kuwa Israel alikuwa kaishiwa, watu wa magharibi walikuwa wamepungukiwa silaha za kumsaidia Israel, kwa hiyo alipokea usaidizi wa silaha kutoka Saudi Arabia. Mwezi Juni mwaka huu, Anzi huyo huyo alisema kuwa Riyadh inaunga mkono vita vya Israeli dhidi ya Irani kwa kufungua anga yake kwa ndege za Israeli kusaidia kunasa ndege zisizo na rubani za Irani. Mataifa mengine ya Kiarabu ikiwa pamoja na Imarat UAE ambayo pia ilianzisha uhusiano na Israeli mwaka 2022, 2020 imechangia tasnia ya kijeshi ya Israeli na uchumi wa Israeli wakati wote wa mauaji ya halaiki ya huko Gaza. Mmeelewa hii taarifa? Niliwahi kuizungumza pia kuhusu taarifa ambayo iliandikwa na vyombo vya habari vya Israeli kuwa Saudi Arabia ilifungua anga ikatoa usaidizi kwa Israeli kufanya vita vyake na Irani. Hili nilizungumza, lakini mimi nakusomea taarifa hapa, sitaki kuongeza maneno. Tangu vita vya Israeli dhidi ya Gaza, UAE imewezesha njia ya ardhini kati ya Israeli na mataifa ya Kiarabu kusaidia serikali ya Israeli kukwepa kizuizi cha Yemen. Pia hili niliwahi kuambia wakati Wahuthi wa Yemen walizuia kule njia kupita, meli nyingi zilizokuwa zinakwenda Israeli zilikuwa zinatia nanga Jebel Ali pale Dubai, na mizigo inachukuliwa kupitishwa, na meli zingine zilikuwa zikitia nanga kwenye bandari ya Saudi Arabia na mizigo ikawa inapitishwa na malori kwenda Israeli. Nadhani kipindi cha nyuma niliwahi kuwapa hadi ushahidi wa video ambazo zilikuwa zinaonyesha madereva wa Kiimarati wakiwa wanaingia upande wa Israeli wakiwa na shehena kubwa ya mizigo ambayo kuwa ilikuwa inafanyika hivyo. Kwa hiyo nakwambia kama sehemu ya juhudi hizi, bidhaa huwasili UAE kwa meli kusafirishwa hadi Saudi Arabia na Jordan kabla ya kufika kwa Israel kupitia daraja la King Hussein. Taarifa za Credo hiyo inaandika. Uhusiano wa kiulinzi wa UAE na Israel umepanuka haraka tangu makubaliano ya Abraham ya 2020. Makubaliano ya hivi majuzi ambayo bado hayajakamilika yatashuhudia kundi la Imarat Edge likinunua ndege zisizo na rubani za Hermes 900 kutoka kwa kampuni ya kijeshi ya Israel Elbit System. Hayo ni makubaliano mengine ambayo watayaingia. Sasa huu ni mwendelezo wa Waarabu kufanya yale wanayafanya. Kama mna kumbukumbu, kama nilivyoanza kuwa Meli mbili zilizokuwa zimesheheni silaha kabisa kutoka Marekani zilizuiwa kutia nanga kwenye nchi ya Hispania mwaka jana. Hispania ikikataa inasema hatushiriki, na kama hii meli zitatia nanga tutazitaifisha, haiwezi kutoka kwenye bandari yetu. Zile meli zilipitiliza Hispania zikakaribishwa kutia nanga Morocco. Baada ya hapo zikaelekea Ashdod. Lakini ni hivi karibuni tuliona biashara kubwa ikifanyika kati ya Morocco na Israel ya ununuzi wa mabilioni ya silaha kutoka bilioni ya dola ya silaha kutoka kwa Israel. Morocco alinunua. Lakini si hivyo tu, siku chache baada ya kundi ambalo linafahamika la Israel ambalo linaitwa kikosi maalum kilichokuwa kule Gaza kinaitwa Golan, Kile Golan, kikosi cha Golani ambacho kilikuwa kilikuwa ndani ya Gaza kilitajwa kuua watumishi 15 wa Umoja wa Mataifa, wa mashirika ya kimataifa. Kilitajwa kuwaua wahudumu 15. Baada ya kuwaua wahudumu 15, uchunguzi ukafanyika, ikathibitishwa wazi walikuwa wameuawa. Kile kikosi kilionekana kikifanya mazoezi kule Morocco ya pamoja na jeshi la Morocco katika mazoezi ya pamoja wakati huo huo wa ile scan. Kwa hiyo huu ni mwendelezo tu wa nchi za Kiarabu kuwa huku na huku, au nchi za Kiarabu kuonyesha uhalisia wao. Lakini kuna kitu kimoja ambacho wao hawawezi kujifunza, hawaoni wazungu wanavyoshughulikia mgogoro wa Ukraine kwa hivi sasa, kabla ya mkutano wa Trump na Putin kule Alaska. Angalia Ulaya wanashughulikiaje matatizo yao. Kwa hiyo sijataka kuongeza neno, siongezi neno. Nimekusomea taarifa ya The Cradle inayohusu kile kilichoandikwa. Ni juu yako kuamua kuwa kipi unachokiona ni sahihi au kipi sio sahihi, au hupendi kusikiliza au hupendi kuambiwa yale yaliyoandikwa. Sitaki kuongeza neno. Asanteni.
Rahby Digital, haki na ukweli.